Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kaka.
Mambo poa bro, what's up?
Fresh.
Fresh sana.
Na fresh sana kukutana na wewe kwa mara nyingine.
Safi sana. Na mimi nafurahi pia.
Okay, una feel vipi mazingira labda ya huko ambako umekuja leo?
Mazingira yako fresh, pako poa, pametulia and a lot of celebrities too wamekuja kumsupport sister yetu nini. So it's a good thing. Alafu mimi nafurahi kuwa na marafiki pia.
Okay.
Yeah.
Una ushikaji na Angela kwa muda gani kwa sasa?
Sio muda mrefu sana, we used to go live on TikTok. Yeah, tunaingiaga live na TikTok, tunapiga piga ma story. Yes, yeah, tumpusha pusha ngoma nini na chat chat naye IG. Yeah. Sio muda mrefu sana, but I would say kwamba sister fulani hivi yani. She's friendly and stuff.
Okay.
Yeah.
Nje ya kukutana naye labda huko TikTok, mmekuwa mkikutana pia live kupiga story na kujaribu kuwekana sawa katika mambo mawili matatu?
Yeah, lakini sio sana kihivyo, lakini tuna meet, tunaongea lakini sio kiundani zaidi. Yeah, but tunapiga tu stories zile za just normal. Unajua mimi sipendi nikiwa nakutana na mtu, let's say nianze kupiga naye story kuhusiana na maybe kazi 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 all the time. Sometimes tunapiga pending vitu vingine, tunapiga tu stories za maisha, fresh fresh, misha zinaenda fresh hivyo.
Okay.
Yeah.
Stories za Godlove sijui unazo. TikToker mwenzenu ambaye ni mkubwa sana kwa hapa Bongo.
Mr. Vimbao. Yeah.
Vipi kwa upande wenu nyinyi kama TikTokers mmeonaje hichi ambacho kinaendelea juu ya Godlove?
Unajua mimi ndo nilianzisha msemo wa oya tafuta hela we, kwa ambao wanafuatia TikTok sana wanajua. Mimi nilikuwa content yangu ni tafuta hela, ndo tuanzisha watu wawili, mimi na this guy mshikaji wangu mmoja hivi. So mimi nilivyokuwa naichukulia ile tafuta hela, nilikuwa naichukulia kwamba like nataka tuikuze Tanzania, tukuze utalii. So nilikuwa nikienda maybe let's say tour yoyote labda Serengeti au wapi, nasema oya hapa ni Serengeti mwanangu, tafuta hela mwanangu uje sehemu kama hizi. Unajua sio like tafuta hela ili like sijui nini uje enjoy, but my point was sio kutafuta hela, my point was to yani ile kuongeza like sifa kwa utalii wa kiundani zaidi. Nimeenda sehemu nyingi, Hotel Verde, Zanzibar, nimepromote sana kwa tafuta hela mwanangu, hapa ndo Zanzibar, labda Forodhani, unajua zile. So I don't know. Kwa hiyo walivyoanza kuichukua wao hiyo tafuta hela waliichukulia kwa tofauti, especially walivyoanza tu kufanya wakina chifu wakina other people sijui nini, walijitahidi kuibadilisha tafuta hela kwa sijui toka magetoni, but still walirudi kwa tafuta hela kwa sababu ni motion ambayo ni kubwa sana, ambayo ina uzito wake. Mtu akwambia mwanangu tafuta hela, lazima ujiwaze mara mbili, kwani mimi sina hela? Unajua zile. So wao walichukua tofauti, so wakaanza kuchukulia kiundani zaidi mpaka hizo kuanza kuonyesha ma fake money and all that. Najua wanaonyesha pesa tofauti ambazo sio za ukweli, ili mradi tu watu wapate ile encouragement. Sasa sijui wao wanawaza nini, lakini I don't know. Mimi waga na washauri content creators, if you wanna go far, if you wanna reach far, ukitaka kufika mbali, jitahidi kuwa real, try to be real. Itafundisha pia watu wengine vitu tofauti, lakini wao I don't know if they are faking. Sijui mwenyewe na intention gani, kama ana push watu spiritually kwamba tutafute hela, lakini yeah, kama tutafute hela, tafute hela. So unatuonyesha vimbao bro, unatufikia maisha.
Okay.
Don't fake life.
Wewe kipindi ukiwa unawaambia watu watafute hela, ulikuwa wewe unazo au wewe pia ulikuwa unatumia hayo maneno lakini mfukoni hamna kitu?
Mimi nilikuwa nina hela lakini sio hela kihizo. Unajua uwezo ukasema una hela nyingi, wenye hela nyingi wapo huko wamejificha hata hawajulikani. Wengine hata sura za kina Manja hawazijui.
Okay.
Na hao ndo watu wenye hela unajua. Yeah, mwenye hela cha kwanza waga hajulikani bro. Huwezi ukamjua mwenye hela. Umeona? Hiyo namba moja. Mwenye hela siku zote anakuwaga mtu fulani low key sana. Sasa watu ambao wana brag anakuwaga hana hela, lakini sio ana hela sana. Wana kidogo. Mimi nilikuwa na hela lakini sio nyingi. Nilikuwa na hela za kunitosha mimi.
Okay.
Umeona? Yes.
Okay, leo nafurahi sana kuona na nilitamani siku yoyote tukikutana katika stori zetu naweza kukuuliza hili. Anaendeleaje Set Phoebe?
Mrs. Energy anaendelea vizuri tu, yuko poa. I'm glad she's doing fine. I'm glad she's moving. I'm glad she's doing her own thing. Yeah, nilikuwa naye let's say last time, last Sunday nilikuwa naye Kidimbwi, nilimuona. I didn't want to say hi kwa sababu alikuwa kazini. Unajua mimi nimeenda kula bata, yuko kazini. So yeah, but she's doing quite good.
Okay, kwa sasa ni ex, ni best friend, aiza ni Black Mamba ni nani?
Ex ni friend tu, ex ni friend tu, yeah. Hapa leo Black Mama mimi sijasema hiyo kitu.
Kweli eh?
Yeah.
Lakini still bado Unamuelewa sana Mr. Energy.
Not really, not really. As a friend unajua, kama mshikaji hivyo tuna appreciate.
Okay. Okay. Na wewe kama mtu ambaye umetoka naye huko mbali, ile jina la Mr. Energy lilikujaje? Wewe ndo Energy mwenyewe?
Not really. Jina lake lilikuja, unajua wengi hawajui hiyo kitu, lakini pia naliongeleaga hilo swala kwamba yeye Mrs Energy kwa sababu alikuwa anacheza anatumia sana nguvu, unajua like mtu wa maguvu, unajua zile. So ndio maana akaitwa Mrs Energy, lakini sitaki kumwongelea sana Mrs Energy, hebu tuachane naye kidogo.
Okay.
Ex ni andazi, kwa tuachane naye.
Okay. Vipi TikTok kwa Bongo ina mpunga kutosha?
Yeah, kila platform ina hela. YouTube ina hela, Instagram ina hela, TikTok ina hela. It depends on how you use it. Chochote simu yako, simu ni yani mimi nasema simu ni hela. Ukiweza kuitumia simu yako vizuri, basi unapiga hela. Kuna watu wamekaa nyumbani tu hawana hata maduka, lakini maisha yao yanaendelea. So yeah.
Okay. Leo Clamvevo bwana, kupitia moja ya kipindi ambacho amefanya Klaus, ametusanua mpunga ambao anauvuta kutoka YouTube.
Yeah.
Unajua Clamvevo ni mchekeshaji, kwa hiyo yeye mara nyingi maokoto yake ni YouTube.
Yeah. Anapiga hela sana, yeah. Yeah.
Na ametuambia anaingiza mpunga mrefu sana hivi, anasema katika maokoto yake amefika kama 2 billion hivi kutoka YouTube.
2 billion, true. True.
Labda kwa upande wako wewe kama TikToker mmoja ambaye ni maarufu sana kwa hapa Tanzania, maokoto yako yamewahi kufika bei gani?
Maokoto yangu mimi kwa mwezi mimi naingiza more than 3 million.
Labda ya mwezi au in general?
Hiyo nikupe tu more than milioni 3 kwa mwezi, ambayo hiyo milioni 3 ni rasha rasha tu.
Milioni 5.
Yaani hiyo nimekupa tu, lakini nikisema nianze kukaa kwanza kupiga mahesabu, I think kwa TikTok mimi ndo mtu ambaye nimepiga hela nyingi, ningeweza kununua hata magari hata 20.
Magari aina gani? Maana magari ipo IST za milioni 2.
Hata Range hata 5 ningeweza kumiliki.
Kweli?
I'm telling you.
Ah, ndo, leo ndo nimejua why Mr.
I'm encouraging you bro. I'm telling you.
Zeneji alilia.
Alilia alikuwa na yake.
Okay.
Yeah.
But everything is good, unamsupport na urafiki unaendelea kama kawaida.
Urafiki unaendelea, lakini support sio kihivyo, yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu, unajua. Yeah.
Okay, TikTokers mmekuwa na kawaida ya kusapoti ngoma mbalimbali za wasanii, lakini of course kila mmoja na msanii wake. Kama wewe unamkubali sana msanii gani kwa hapa Bongo?
Dai se hiyo swali napata mara nyingi. Mi huwaga si msapoti msanii yoyote, mi na support mziki mzuri. Yeah, kama Angela atafanya mziki mzuri, nitasupport mziki mzuri. Kama sijui nani
Ilia.
Alilia alikuwa na yake.
Okay.
Yeah.
But everything is good, unamsupport na urafiki unaendelea kama kawaida.
Urafiki unaendelea, lakini support sio kihivyo, yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu, unajua. Yeah.
Okay, TikTokers mmekuwa na kawaida ya kusapoti ngoma mbalimbali za wasanii, lakini of course kila mmoja na msanii wake. Kama wewe unamkubali sana msanii gani kwa hapa Bongo?
Dai se hiyo swali napata mara nyingi. Mi huwaga si msapoti msanii yoyote, mi na support mziki mzuri. Yeah, kama Angela atafanya mziki mzuri, nitasupport mziki mzuri. Kama sijui nani atafanya mziki mzuri, mimi nitafanya mziki, nitafuatilia mziki mzuri. Sisemi eti kwamba kisa huyu msanii ndo hivi awe favorite wangu, hapana. Mi sina favorite artist.
Okay.
Mi wote nawachukulia equally, wote wanatafuta ugali and wote wanaachia mziki mzuri, wanatuburudisha and that's good.
Mwenyezi Mungu akubariki bwana. Next time tutazungumza mambo mengi.
Bless sana, bless sana.
Okay.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,